Jamani, salamu alaikum, habari za mchana wanahabari wenzangu. Kwanza nitumie fursa hii kwa kuambia kwamba tuko tayari, ndio neno la kwanza. We are ready kwa ajili ya battle ya tarehe 3 Julai 2021 siku ya Jumamosi saa 11 kamili inshallah. Tunakwenda kwenye mchezo mkubwa, mchezo unaohusisha wanaita miamba miwili ya soka ya Tanzania kwa maana ya record zake. Wanahabari wa kisasa katika lugha isiyopendeza sana wenyewe mnaita mahasimu, ingawa mara kadhaa nimekuwa nalikataa hili neno kwa sababu uhasama, yani neno hasimu linatokana na neno uhasama, yani neno la Kiarabu lililotolewa katika lugha ile likiwa na maana uhasama, hao ndo mahasimu. Kwa hiyo naendelea kuwasisitiza wanahabari wa kisasa, msipende kulitumia hili neno. Neno huwa linaumba. Mnapoandika au kutangaza mahasimu wa jadi, na maana Simba na Yanga wana uhasama, wana vita, wana ugomvi baina yao. Na waasa na kuihusia nafsi yangu, msipende na ikiwezekana liacheni kulitumia hili neno. Sio neno sahihi kwa mustakbal wa maendeleo ya mpira na maendeleo ya vilabu. Naomba sana ndugu zangu. Kwa hiyo tunakwenda kwenye huu mchezo tukitarajia kupata points 3 ambazo zitatupa ubingwa. Ni mara chache mno Simba na Yanga kukutana katika mazingira ambayo mmoja akishinda tu anachukua ubingwa. Mimi nikirejea katika ubongo wangu, Google yangu inaniambia katika miaka ya karibuni sikumbuki mazingira kama haya yalitokea. Sikumbuki. Labda mechi ninayoikumbuka sana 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 ambayo ilitokea mazingira haya ni ya mwaka 85. Wengine mlikuwa mjazaliwa, wengine mlikuwa mna miaka mitatu, wengine miwili. Simba alikuwa anacheza na Yanga. Simba akishinda bingwa, Yanga akishinda bingwa. Na hasa Simba alikuwa wakati mwingine anahitaji draw tu, mechi ile ikavunjika dakika 5 kabla ya mchezo. Kulikuwa na utata katika tukio la penalty. Baadaye TFF wakati ule ikiitwa FAT ikawapa ushindi Yanga 1985. Huko nyuma ligi zilikuwa zinachezwa katika makundi, mizunguko na kwenda baadaye mpaka fainali kama vile ilivyokuwa FA. Kwa hiyo Simba na Yanga washaikutana katika mechi hizo ambazo ukishinda unakuwa bingwa. Mwaka fulani ulikuwa ukishinda unakwenda fainali. Nakumbuka tuliwafunga goli moja hapa 1973, Haidar Abed Muchacho alifunga mechi ya semi final, tukaenda kucheza fainali na club moja kutoka Kigoma. Kwa hiyo si mara nyingi kutokea mazingira haya, na ukiangalia hesabu draw kwa Simba inakuwa inawafanya wawe wanasema bingwa mteule, elected champion. Raha sana. Point 74 na goal difference zaidi ya 30 au 29. Manake wenzetu wakipata sare Watakuwa ukomo wao wanafikisha pointi 74 ambazo sisi tutakuwa nazo. Ili Simba sasa akose ubingwa, afungwe game nyingine zote nne, wenzetu washinde game zao mbili kwa margin ya goli zisizopungua 29. Yaani katika mechi mbili, moja amfunge goli 15, nyingine amfunge goli 12, au moja ashinde goli 15, nyingine sio afunge 14. Kitu ambacho katika hesabu za kawaida haziwezekani. Juzi jana nilikuwa namsikia mmoja wa watu wao wanasema kwamba wanayo nafasi ya ubingwa. Yes, wanayo nafasi ya ubingwa, wanayo. Ubingwa upi wanaujua wao wenyewe, lakini kimsingi kombe la ubingwa wa 4 mfululizo liko katika mikono yetu, na sioni nafasi ya timu nyingine yote kushinda ubingwa msimu huu na misimu 6 inayokuja. Sisi Simba, ukiangalia kuanzia mwenyekiti wetu wa bodi pale na ile bodi yenyewe na management chini ya CEO, na sisi tunaongoza idara tofauti tofauti, lakini pamoja na benchi la ufundi na wachezaji na washabiki wetu na wanachama, sisi dhamira yetu ni moja tu. Achana na vitu vingine, investment nyingine achana nazo. Wana Simba wa generation ya sasa chini ya mwenyekiti Mo, dhamira yetu ni furaha tu, ni furaha tu basi. Hatuhitaji uongo uongo, hatuhitaji, yani sisi tunachotaka ni kufurahia matokeo ya Simba. Ndio maana tuna investment fully kwenye results. Yani investment ya Simba ni kupata matokeo ya uwanjani, haya mengine yote ni ziada. Sisi hatuna dhamira ya uongo uongo, kuongopa tutajenga uwanja mkubwa kama Wembley. Hapana. Hatuna dhamira ya kuongopa sisi tutakuwekeza tutakuwa club kubwa kuliko Club Madrid. Hapana. Dhamira ya kila mwana Simba, na itambulike hivyo, ni kuwapa watu furaha basi basi basi, ushindi tu. Yaani Simba hawahitaji kitu kingine. Mwana Simba anataka furaha, anataka ushindi. Akitoka atambe mtaani, atambe mitandaoni, aseme maneno. Ndio target. Sisi mambo hayo mengine hayo tunawaachia wenzetu waendelee kuongopeana na kupeana hadithi za Abunuwasi. Simba tutaki hadithi za Abunuwasi, na hii tunakemea sana mambo ya uongo uongo, tutaki sisi. Sisi tusiongopeane. Sisi tunachotaka ni furaha. Wana Simba wakimaliza dakika 90 wafurahie. Najua haiwezi kutokea kupata furaha siku zote, lakini mkiwa na malengo ya furaha, maana yake katika asilimia mnaweza mkapata asilimia 95 furaha. Yes. Nenda kwenye results za mwaka huu utajua what a minute. Tunafurahi muda mrefu zaidi kuliko kuumia. Wenzetu hata pale wanapokuwa wanafurahia, lakini huku wana majonzi, huku hawajui hii furaha ya kudumu au inaisha kesho. Tunatumia nguvu kubwa kuwapa watu furaha. Na ukitaka kuona tofauti yetu sisi na wao, jana nilikuwa nacheka, jana nilikuwa niko hospitali Moshi KCMC nikifanya matibabu ya mkono wangu kama mnavyouona, ambapo alhamdulillah kidogo si haba mpaka nimepata nguvu ya kuja hapa. Lakini nilikuwa nasoma mitandaoni nikiwa hospitali pale na baadaye nikiwa hotelini. Kuna kikundi cha watu bahati mbaya sana kinaongozwa na baadhi ya waandishi. Hii ndio inanipa tabu mimi, na inanipa tabu kweli kweli tena, kwa sababu unajua si Watanzania wote wenye guts kama zangu. Watanzania waoga sana, hasa unapokuwa kiongozi hivi unaogopa kusema Waandishi kusema, wachambuzi, utaonekana kama watakushambulia hivi, na kwa sababu watu hawajiamini, wanaona wakishambuliwa wanaweza wakachafuka. Bahati nzuri niko clean sana na sioni mtu anaweza akanichafua katika jambo la uongo. Hiki kikundi kazi yake ni kuisema vibaya Simba, ni kuhakikisha Simba inakuwa ni klabu ya hovyo, halafu wanatengeneza uongo kwa ajili ya wapinzani wetu, wanawapa kichwa cha uongo, wakiingia uwanjani uharo mtupu, wakiingia uwanjani uharo mtupu. Jana nimeona mitandaoni wanazungumzia habari ya Miquissone, sio anatakiwa, si Manju, uongo mtupu, takataka zile. Nikisema mnaniambia Haji mkorofi, ile ni uongo, takataka, yes, rubbish. Yule mchezaji ana mkataba, unaweza tukakufungia wewe mwandishi, tukaenda baraza la habari tukacomplain, huyu mchezaji ana mkataba. Mnaposema wakati mwingine oh, ni rumors. Hakuna rumors kwa mchezaji mwenye mkataba. Rumors Yanga wanaweza kaleta ofa Simba. Okay, walete ofa dola milioni 10, wanaweza kumsajili Miquissone ana mkataba na Simba, lakini yote yanafanywa purposely kwa ajili ya kuwapa furaha washabiki wao. Ni kama watu wanatumika, ni mercenary, wanatumika tu, wanatumika tu kudhoofisha ubora wa Simba. Na nawapa mfano, nyinyi ni mashahidi, sisemi hili kama naongopa. Mchakato wa transformation ya Simba ulikuwa unazongwa zongwa na baadhi yenu kila kona. Nani kati yenu waliozonga mchakato wa mkataba wa transformation ya Yanga? Nani kati yenu waliosema chochote chochote? Na imeitishwa mkutano kipengele kwa kipengele, hakijapitishwa, imepitishwa random tu, wewe mnakubali yeye. Lakini ile ingekuwa kwa Simba, ile ingekuwa kwa nyinyi wote mashahidi hapa, ile ingekuwa kwa Simba, mitandao na vyombo vyenu vya habari tungepasuka maubongo yetu. Hamtutendei haki, hamtutendei haki, mnatuonea. Nani kati yenu hapa? Hapa issue ya Simba transformation, FCC walikuwa wanapokea simu chini ya 10 kutoka kwa baadhi yenu kila siku. Nani kati yenu waliouliza chochote kuhusu transformation ya Yanga au atakaye hoji jambo lile liwe vice versa? Mnatuonea. Alafu bahati mbaya mnaenda mnaandika hata kuhusu habari za uongo za mchezaji aliye na mkataba.